Sheikh hafidhahullah ta'ala anasema akiwaambia wanawake, bal ihrisi, bali kupia e mwanamke wa Kiislamu, ewe msomi wa kike, ala alqiraati fi alkutub alukhra, juu ya kusoma katika vitabu vingine, min kutubi ahli alilmi, katika vitabu vya wanawachuoni. Naam, hivyo vitabu vya madrasa, hiyo miqarrarat alilmiya iliyowekwa kwa mujibu wa mwaka wa masomo, isome. Ni elimu hiyo, ni faida kubwa, lakini usiishie hapo. Endelea kusoma vitabu mbalimbali ambavyo unaviweza vya ahli ilmi, kwa kuhudhuria halakati za ilmu. Mfano, mwanamke anasoma katika maahad fulani, lakini pana halakati za kiilmu zinatolewa misikitini au katika maktabati fulani, na kuna space imetengwa, kuna nafasi maalum wanawake wanaweza wakahudhuria hapo kusikiliza, au durus za online za maulama. Na siku hizi dunia imekuwa kijiji, unaweza ukaongeza elimu kupitia mashaka ambao wako mbali huko, nchi za mbali, katika nchi za elimu, lakini ukasoma kwao, ukawauliza maswali na wao wakakuuliza maswali, wanaleta mitihani unaifanya, wengine wanapewa zawadi. Durusi za online ndio habari ya mjini sasa hivi. Mtu ametulia mahali na kompyuta yake, yuko darsa, ana vipindi maalum na vitabu maalum, na huyo shekhe huko ana orodha ya wanafunzi wake. Wakati mwingine anafanya tahdhir, anahakiki mpo, na wakati mwingine uko huku una zamu yako ya kusoma, kwa maana inafika muda unasoma, shekhe anakusikiliza, kuna kusikilizwa hifdhi. Watu wamelala tu katika miji yetu, lakini tulabul ilm ndio mambo yao hayo. Kompyuta hizi pana watu wanazitumia kwenye kazi za kidunia tu, au ule utaalamu wa IT kuna watu wanautumia kwenye maslahi tu. Lakini sasa hivi wallahi, hawa vijana wetu wenye kusoma haya mambo ya tehama haya wanaweza wakaleta mchango mkubwa sana katika dini, kwa sababu mambo sasa hivi yamefunguliwa huko.